Bwana nipo kaburi moja, nipo na Mwamba Dosa kuja kuzungumzia kandanda, kuja kuzungumzia mpira wa Tanzania. Jana kumekuwa kuna matukio mengi sana. Sasa sijajua tuanze la mchezaji wetu au tupige la jezi zetu, au ndio hii ndugu?
Wewe tu.
Unataka tuanze vipi?
Wewe tu.
Kwema lakini heri kabisa.
Kwema. Alhamdulillah, niko sawa.
Mungu anatia heri zake.
Kila kitu kiko sawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Bwana Clement Mzize jana ameweza kuchukua tuzo ya goli bora. Imekuwa story sana kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kuiwakilisha vyema sana Tanzania, ikiwa yeye peke yake Mtanzania peke yake kaiwakilisha Tanzania kwenye klabu ya peke yake ya Tanzania wenyewe wanaposema.
Kwanza nimpongeze. Nimpongeze kwa kuiwakilisha timu yetu ya Yanga.
Ndio.
Lakini vile vile nimpongeze
Ndio.
kwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania.
Kabisa.
East Africa Mashariki na Kati. Ni wachache sana
Ndio.
ambao wanaweza kufanya kile kitu alichokifanya Clement Mzize.
Ndio.
Bipo mtakubaliana na mimi.
Inategemea.
Goli la Mzize sio goli tu kwa ajili ya wanayanga. Goli la Mzize ni goli la Watanzania wote. Yaani wewe kama ni mtu wa Namungo, ile goli ni la kwako.
Tanzania wa kwanza kuibuka baada ya Samatta miaka mingi.
Sio wa kwanza. Baada ya muda kupita.
Baada ya muda kupita.
Si umeelewa vizuri? Kama wewe ni Azam, ili goli linakuhusu. Kama wewe ni Namungo, ili goli linakuhusu. Lakini kama wewe pia ni mwana Mangush, Coastal Union, watoto wa nyumbani hao, watoto wa Tanga hao, pia linakuhusu. Lakini wale wengine pia ile goli linafanyaje? Linawahusu.
Wengine wakina nani?
Mimi nimesema wengine.
Okay, sawa.
Moja ya goli bora ambalo amelifunga Clement Mzize. Unaweza ukasema sio goli bora, lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha hivyo.
Nakwambia lile fantastic at the locket.
Kwa mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Clement Mzize.
Kabisa.
Ni goli ambalo limetufurahisha kama wanayanga. Ni goli ambalo binafsi kama Watanzania tunajivunia na limepandisha ligi yetu. Vile vile bipo kelele nimeziona ni nyingi.
Ndio.
Lakini ligi yetu hii ni mara ya pili inatoa goli bora.
Kabisa.
Kumbukumbu zangu, goli bora limetoka kwa mchezaji wa Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho.
Raia wa Senegal.
Nazungumzia goli bora.
Okay.
Sizungumzii raia. Nazungumzia goli bora, sizungumzii raia. Moja ya goli ambalo kama kweli unaupenda mpira utakubaliana lile ni goli bora. Kama unajua mpira, goli lile lazima ulikubali kwamba ni miongoni mwa goli bora ambalo limepita kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo lile goli ni bora zaidi kuliko la Clement Mzize.
Pape Ousmane Sakho alifunga goli bora na kwenye mechi muhimu kabisa.
Ndio nakuuliza sasa. Goli la Clement Mzize na la Sakho lipi bora?
Kwa namna ya ufungaji, mimi ukiniuliza swali kama hilo, kati ya goli la Clement Mzize na kati ya goli la Pape Ousmane Sakho, kwa namna ya ufungaji, utashi wa ufungaji, utaalamu wa ufungaji, mimi nitaondoka na Pape Ousmane Sakho.
Pape Mchezaji wa Simba wa zamani.
Ousmane Sakho. Nimesema nitaondoka na Pape Ousmane Sakho.
Ndio goli bora alochukua kupitia timu yake ya Simba.
Sasa wewe shida yako lazima wataje Simba. Mimi nataja goli.
Alichukua akiwa mchezaji wa Simba.
Sawa, lakini mimi nataja goli.
Clement Mzize si wa Yanga?
Sawa.
Kachukua goli bora.
Sawa.
Goli la kwanza alichukua Ousmane Sakho.
Ndio. Simba.
Ndio hivyo.
Mimi wewe umeniuliza kati ya goli la Pape Ousmane Sakho na goli la Clement Mzize, yote ni magoli mazuri, lakini mimi nitaondoka na goli la Pape Ousmane Sakho. Moja, aina goli alilolifunga.
Ndio.
Pili, kwenye mechi ambayo goli amelilifunga.
Ndio.
Kwa sababu
Kwa hiyo Yanga
unapofunga goli dhidi ya National Al Ahly, wewe ni mwanaume.
Ah, okay.
Unapofunga goli dhidi ya National Al Ahly, wewe mpira unajua. Na ndio maana wana Yanga ambao tumeifuatilia muda mrefu timu, tulishangilia sana baada ya Donald Ngoma kufunga goli dhidi ya National Al Ahly.
Ndio.
Sababu sio rahisi kuifungua ngome ya National kufunga. Sio rahisi goalkeeper El Shanawi kumfunga. Kwa hiyo mimi kwenye aina ya goli kati la Pape Ousmane Sakho na Clement Mzize, mimi naondoka na Pape.
Hiyo ndo goli bora. La mchezaji wa Simba wa zamani.
Mimi nimeondoka na goli la Pape Ousmane Sakho.
Kachukua kupitia Simba.
Lakini kikubwa ni kumpongeza Mzize kwa kutuwakilisha kama wanayanga. Kumpongeza Mzize kwa kuiwakilisha familia yake na Watanzania wote East Africa Mashariki, kwamba tumejivunia kwa alichokifanya, tumejivunia kwa kila alichokipata siku ya jana.
Ndio.
Naam.
Jana limetokea tukio kubwa la timu ya Yanga kuzindua jezi zao za kimataifa na watazitumia jezi mojawapo katika zile aidhifu watatumia ile ya kijani kwa sababu ni wako nyumbani, dhidi ya FAR Rabat pale Zanzibar Complex, wanaita Guantanamo. Zile jezi zimekuwa zina maneno sana mitandaoni. Kwako wewe umezionaje zile jezi? Unazisemea vipi?
Kwanza niwapongeze kwa kuzindua jezi. Nawasemea hivyo, nawapongeza kwa kuzindua jezi. Nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza kwenye jezi.
Jezi ubunifu umeuonaje na tofauti na jezi za nyuma?
Vipo na choice. Unapozungumzia jezi unazungumzia maisha ya watu. Unapozungumzia jezi unazungumzia uwekezaji wa mtu. Yaani hata kama ikitokea timu fulani imetoa jezi ambazo hazijawaridhisha watu, muhimu wewe ni kuziunga mkono.
Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa.
Tuelewane vizuri kwanza.
Sijui unaona vizuri. Lakini bipo tujiulize, ni lini mashabiki wa Yanga wakazikubali jezi za Simba?
Ndio.
Tujiulize.
Ndio.
Ni lini mashabiki wa Yanga wakazikubali jezi za Simba? Tujiulize.
Ndio.
Juzi Jairut alitoa jezi nzuri, lakini mashabiki wa Yanga wakasema jezi sio nzuri.
Ndio.
Na hivi ndivyo ilivyo. Hakuna shabiki wa Simba atakayekubali jezi za Yanga.
Kabisa.
Si maana nzuri?
Ndio.
Hakuna shabiki wa Simba atakayekubali jezi za Yanga. Kama jezi zetu ni mbaya kama wanavyosema, tutavaa sisi. Kama jezi zetu si mbaya kama wao wanavyosema, tutavaa sisi.
Ndio. Lakini sasa hivi karibuni hujaonekana ukivaa jezi mpya ya Yanga ya msimu huu. Hatuja kuona.
Mimi nina sababu ya kutokuvaa jezi.
Kwamba uuziwi au nini?
Hakuna mtu ambaye atakayezuia mimi nisiuziwe jezi za Yanga.
Sasa shida ni nini? Au hujapenda tu, hutaki.
Kwamba
Hutaki kuvaa jezi.
Kwani bipo mtu akivaa jezi ndio uhalisia kwamba yule ni Yanga? Ama mtu akivaa jezi ndio uhalisia yule ni Coast?
Hapana, wewe ni mtu mkubwa ambaye wana michezo watu wanakufuatilia Dosa.
Sana. Nashukuru.
Wanakuona watu unavaa jezi kwa mfano kama hii ya Tanzania. Jezi tofauti tofauti, lakini hawajawahi kuona una support mpira kwa sababu wewe ni uchumi wa mpira wa timu fulani. Hatujaona ukisupport. Na unasema hela hivi na hivi, ndio hivyo unavyosaidia kesi kesi zinaisha zinapungua.
Oh.
Vipi kwa wewe mwanakandanda kwa kuto kuvaa jezi kusupport mpira wa Tanzania, si mdau wa soka?
Yep.
Sasa vipi hapo?
Uchumi wa klabu yetu kama ya Yanga umegawanyika kwenye kategori tofauti. Kuna kuingia uwanjani, huo ni uchumi. Kuna kulipia kadi ya wanachama kwa mwaka, huo ni uchumi.
Kuna kununua vifaa vya Yanga, huo ni uchumi. Kuna kununua jezi, huo ni uchumi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaona ni sehemu gani mimi naweza nikafiti kwenye huo uchumi.
Nilijua tu kujitetea hivyo.
Lakini kwenye swala la jezi.